Yes, mtazamaji wa SQF TV, karibu tena kwenye Afya Tips ya SQF TV. Leo ni episodi inayofuata baada ya ile ambayo umeitazama wiki iliyopita. Kama hujaitazama, fuatilia kwenye video zetu hapo juu utaiona. Wiki iliyopita tulizungumza kuhusiana na uraibu. Tulikuwa naye Mr. Bahita Mseti Chacha kutoka Vision of Hope Initiative na alizungumza mengi sana kuhusiana na ugonjwa wa matatizo hili la uraibu. Leo tutakuwa na mwendelezo tulipoishia pale. Nafikiri kuna vitu ulikuwa una hamu ya kuvitamani, sasa leo tutavikava hivyo. Usisahau kutoa komenti yako ama kuuliza swali kama una kitu chochote ambacho unatamani ukifahamu kupitia kipindi chetu cha Afya Tips ya SQF TV. Unaweza kutujuza na sisi tutalishughulikia. Dr. Baita, nakukaribisha tena kwenye kipindi cha Afya Tips kwa mara nyingine, uzungumze na watazamaji wa SQF TV.
Naam. Asante sana.
Lakini mambo huko, majukumu na mambo mengine.
Bana, tunamshukuru Mungu na anazidi kututia nguvu na tunaendelea kusaidia kutoa huduma, kusaidia watu, na nafurahi kama hivi tunapokutana na ninyi watu wa huduma pia
Ndio. Ndio, labda ungepata pia fursa ya kuambia watazamaji kidogo kuhusu Vision of Hope Initiative.
Of Hope, ni kweli.
Ndio.
Vision of Hope Initiative ni taasisi na tunashirikiana pamoja na ninyi
SQF.
SQF.
Ndio.
Lakini sisi sasa tuko katika sehemu ya kutoa huduma kwa waraibu na tunasaidia vijana wa kike na wa kiume ambao wana changamoto za madhila haya ya uraibu, na tunawasaidia, tuna programu nzuri ambayo tunawasaidia kuwatoa katika vifungo, hiyo maana tunaita ni vifungo.
Ndio. Ndio.
Na sisi tunashughulika kisaikolojia, lakini pia tunatumia misingi ya kiroho kuweza kuwasaidia vijana kuwatoa huko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo karibuni sana watazamaji, kama una ndugu na jamaa na changamoto hiyo, tusisite kuwasiliana. Sawa sawa.
Sawa sawa. Wiki iliyopita tuliangazia kuhusu maana ya uraibu, lakini sababu zinazowasukumia watu kuingia kwenye uraibu. Tukaangalia pia na matatizo baadhi kwa ufupi yanayotokana na hii tatizo la uraibu. Na leo natamani tuangalie baadhi ya vichochezi, yani tuseme ni kama vitu vinavyopelekea watu wanazama kwenye uraibu. Na kuna sababu, kuna mazingira mbalimbali mengi ambayo wataalamu wameyataja. Wengine wamesema mazingira ya kifamilia, shinikizo la rika, lakini umaskini. Sasa natamani tujaribu kuwa tunagusia kimoja kimoja, tukianza na mazingira ya kifamilia. Je, yenyewe yana nafasi gani katika kuchochea uraibu kwa mtu?
Asante. Sisi tuna katika programu yetu tuna kipengele ambacho tunakifanya ni family therapy huwa tunafanya, ni tiba ya kifamilia. Na kwa nini tunafanya tiba ya kifamilia? Kwa sababu tunaamini kwamba addiction au uraibu ni ugonjwa wa kifamilia, na anapoteseka yule mraibu ndivyo familia navyo inavyoteseka. Anavyopona mraibu ndivyo familia inavyopona. Na hivyo ina maana kuna muunganiko mkubwa wa huyu mraibu kuwa yeye kuendelea kutumia au kupona, na familia pia inahusika sana kwamba aendelee kutumia au apone. Sasa umeuliza swali kwamba familia ina nafasi gani kumfanya huyu mtu azidi kuzama katika kutumia. Kwa sababu unajua ili mtu atumie lazima awe na tuna seko, tuna vicious circle, tuna mduara ambao unamfanya atumie. Tunasema njia na njama za kutafuta dawa na kuipata na kuitumia zaidi. Kwa hiyo ili awe na hizo njia na njama lazima wawepo watu wa karibu. Huyu mtu kumbuka, ananunua hii dawa. Akishatumia akirudi kuna mahali anakula, kuna mahali analala, kuna watu nyuma wanamsupport, si umeshanielewa?
Anaenda.
Kwa hiyo in the end of the day mara nyingi hawa watu wanaotumia wanaowasapoti watumie ni familia. Sijui umenielewa. Kwa hiyo inaweza kwa familia imsapoti moja kwa moja kwa kumpa pesa, lakini familia inasapoti kwa namna ya kwamba familia haiweki mipaka. Unajua, yani haiweki mipaka kwamba inamuonea huruma.
Ndio.
Juzi nilikuwa na kesi moja, kijana mmoja alikuja akafanya matibabu alafu akakatisha matibabu. Lakini alikatisha matibabu, familia yake niliwaambia huyu bwana bado, lakini wenyewe wakasema kama ameamua yeye mwenyewe mwache. Sijui umenielewa.
Ndio.
Nikamwacha akaenda. Lakini alivyoenda Kule nyumbani akamwambia kama mninunulii simu naiba vitenge vyote naenda kuuza ili nilewe. Sijui umeelewa. Kwa hiyo familia inasema mnunulieni simu. Mwalimu, sasa tufanyeje? Tumnunulie simu dokta, tumnunulie simu. Nikamwambia huyo mkimnunulia simu, kesho hiyo simu ataenda atainywea pombe, ataiuza, atakuja tena na demand nyingine. Kwa hiyo unakuta familia inaweza ikawa inamsaidia yule mtu aendelee kuzama katika uraibu, au inaweza ikashirikiana kuweka mipaka kwamba look, tabia hii na hii hatutaivumilia hapa. Kwa hiyo kama hatutaivumilia hapa, ili kama unataka ukae na sisi, solution hili na hili. Kwa hiyo ni maamuzi magumu ambayo familia chache zinachukua. Kwa hiyo tukisema familia ina nafasi gani kuwafanya watu wawe waraibu, ni kwamba familia nyingi haziweki restrictions, haziweki mipaka kwamba namna gani tutaishi na huyu mraibu. Hilo la kwanza. Lakini familia zingine pia hazionyeshi upendo na hazitambui kama ule mtu ana tatizo. Kwa hiyo wanamchukulia ni mtovu wa nidhamu, hana adabu, ni mkorofi, lakini kumbe wangeliona tatizo kama ni ugonjwa, pengine wangemsaidia. Kwa hiyo wanachochukua ni kwamba kumnyanyapaa, kumwambia maneno mabaya, wewe hufai, mwizi na nini. Lakini kumbe mnaona wizi, lakini pengine sio wizi, ni pombe. Lakini mnaona pombe, pengine sio pombe, pengine anakunywa ili kuna maumivu fulani anayakimbia.
Anayapitia.
So, sijui unaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo pengine familia pia zikae zikazungumza na vijana kuambia ni nini mnachopitia, zinakuwa mbali. Unajua tunaishi katika dunia watu wanakimbizana.
Kweli.
Baba anaenda kazini asubuhi, mama anaenda kazini asubuhi. Wakirudi jioni kila wamechelewa, wamechoka, hawaangalii watoto wanaendelea nini, hawaangalii watoto wanacheza na nani, wanaangalia nini. Kwa hiyo unajikuta watoto wengi wanaingia kwenye uraibu kwa sababu familia pia haziko karibu. Hilo ni jambo kubwa naloliona. Na pengine kitu kingine ambacho sasa tunakifanya sisi pale Vision of Hope kwamba tunasaidiana sasa na familia. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine wanapokuja mgonjwa walikuwa wana issues za kifamilia. Pengine baba na mama hawaelewani, na kutokuelewana kwao mama anafanya watoto wanakuwa against baba, sio? Na wale watoto baba anakuwa mkatili. Yani kuna issues za kifamilia ambazo baadaye ili huyu apone aache kutumia lazima tukae tuzitatue. Kwa hiyo tunapozitatua tunamsaidia yeye kuwa na amani. Wakati fulani hatuwezi kuzitatua, tunampa saikolojia ya kuzikubali pia. Sababu wakati fulani huwezi, una baba mlevi, sio? Au umefiwa, au kuna mzazi mwingine wameachana. Kwa hiyo tunamwambia bwana zikubali hizi hali. Tunampa nyenzo namna gani ya kuzikubali, namna gani ya kuishi nazo. Kwa hiyo ndio unavyoiona hasa katika changamoto za kifamilia na uraibu jinsi zinavyokuwa.
Sawa sawa kabisa. Na labda shinikizo la rika lenyewe lina nafasi gani hapo?
Ni kweli shinikizo la rika, unajua watu wengi wanasema nilivuta kwa sababu wenzangu wanavuta. Na it's true, katika sheria kuna vitu vinaitwa universal law, ni sheria za kimaumbile. Na katika hizo sheria ziko saba, lakini moja wapo inasema the law of influence. Law of influence inasema kwamba kile unachokitizama ndicho utakachokuwa. Usio bwana, yani kile ukitizama sana kitu kitakuwa hicho. Kwa hiyo muda mwingi wale watoto vijana ambao unakuwa nao utafanana nao. Kwa hiyo hicho pia kimetokea sana kwamba tunapokuwa watoto wako shuleni, na sasa utajiuliza kama hawa watoto wanatembea, maana unaweza kuwa wote kuna watoto wabaya, lakini ndani ya hawa watoto wabaya mbona wengine hawawi wabaya? Ushanielewa?
Ndio.
Kwamba mbona wengine unakuta kuna kundi la watumiaji, lakini mbona wengine hawatumii? Umeshanielewa? Ndio maana tunarudi kwamba inawezekana nyuma ana ugonjwa huo. Kwa hiyo unakuta antena ina search, au sio bwana? Kwa hiyo ni rahisi kudaka mawimbi kuliko wengine. Ni kweli pia pressure imekuwa ni changamoto, lakini sio kwa watu wote. Kwa sababu tunaweza tukawa tumezaliwa familia tuko sita, lakini wewe tu ndio pia pressure ikakuathiri, sio? Lakini nini kinamfanya ajiunge na wenzake afanye? Nyuma utakuta kuna vitu, kuna insecurities, kuna inadequacy, yani kuna vitu ule kijana haridhiki navyo. Kuna vitu ambavyo anavikosa labda, kuna vitu ambavyo pengine anajihisi yeye ni duni, inferiority complex. Kwa hiyo anataka aingie na yeye awe sehemu ya, afanane na wengine, ajione na mimi ni mtu fulani, sio? Kumbe kijana angetengenezewa hali ya kujiamini, hali ya kujiona naye ni wa thamani akiwa mdogo, Pengine asingetaka kufanana na wale. Kwa hiyo kuna namna fulani pia ni kweli huo mvuto wa kikundirika tunasema huo unawavuta vijana, lakini si wote, lakini mara nyingi unawavuta vijana wale ambao nyuma wana background ya kutokuwa na kujiamini, wana insecurities, wana hali za kujiona wako duni, na pengine litaingia pia na la umaskini. Unajua, kwa sababu sasa umaskini pengine sijui nimedakia mbele sana.
Hamna shida, unaweza ukalikava tu.
Asante. Maana kuna wakati fulani pia umaskini unachangia pia kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa ile umaskini utajiuliza, lakini mbona maskini ni wengi? Kwa mfano Ngarenaro pale, au sio? Unaweza ukafikiri labda kitongoji cha Ngarenaro ni sehemu ambapo pengine kuna watumiaji wengi, lakini pia hapo hapo Ngarenaro kuna watu hawatumii, pengine kwa sababu ni watu wanaishi katika mazingira maskini, lakini kuna watu ndani ya Ngarenaro hawatumii, au sio bwana?
Ndio.
Kwa nini sasa umaskini unaathiri wengine na umaskini unakuwa wengine hauathiri? Ndio tunarudi pale pale, ili tatizo ni tatizo la akili, ni tatizo la kiafya. Kwa nini tunasema ni ubinafsi?
Ndio.
Kwa sababu tunaingiza element za kiroho. Lakini mtu anakuwa anaangazia kitu alafu anataka ulazimu kile kitu lazima akipate. Sijui umeelewa.
Ndio.
Sasa wanadamu wote tunayo, lakini kuna wengine anakuwa na disorder, yeye imezidi. Umeshanielewa? Yaani kama mtu mwenye vidole sita. Kwa hiyo inakuwa alivyoumbwa yeye imezidi, kwamba akifocus kwenye jambo, akiliangazia jambo, anataka lazima lile jambo litokee. Sijui umeelewa.
Ndio.
Mungu alituumba kwa namna nzuri, lakini sasa inapogeuka taarifa tunazozipata, watu tunaoshirikiana nao, kwa unakutokiwa, kwa ukiobsess tu dawa za kulevya inakuwa mbaya zaidi.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mtu yeye, yani yeye dawa, yani ndio iko mbele, hawazi jambo lingine lolote. Kwa hiyo umaskini unaweza nikawa kweli ni pointi kubwa, lakini ili umaskini ukufanye ufike hapo, lazima nyuma pia uwe na tatizo la afya ya akili.
Okay.
Sijui umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa pia baadaye tutaangalia afya ya akili na namna vipi inaathiri hasa katika uraibu.
Naam, mtazamaji wa Afya Tips ya SQF TV, endelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu.
Asante.
Huko mbele tutakuwa tukiangazia zaidi kuhusiana na namna changamoto ya afya ya akili ambavyo ipo kwenye jamii zetu. Lakini kabla hatujahitimisha kipindi hiki, sehemu yetu ya pili ya mfululizo wa vipindi vyetu, hasa tukiangazia masuala ya afya za akili pamoja na uraibu. Natamani tufahamu teknolojia na mitandao ya kijamii inavyochukua nafasi kwenye swala la uraibu. Leo dunia, nafikiri watu hawawezi wakaishi bila teknolojia. Kila kona wanafunzi wakienda shuleni wanafundishwa teknolojia na wengine wana apply, wanafanya practicals, wana computer, wanapewa tablets na nini. Lakini huenda ndani yake hii teknolojia na mitandao ya kijamii kukawa kuna nafasi ya kuchochea uchochezi wa uraibu kuibuka kwenye jamii zetu. Sijui hili jambo lenyewe linakuwa limekaaje?
Asante. Unajua kuna mambo mawili hapa lazima tuyajue. Unajua tupo, ni kweli unavyosema, tuko katika dunia ya utandawazi, na kama utumii hivi vifaa vya elektroniki tunavyotumia, basi utakuwa uko nyuma kidogo.
Unaachwa nyuma.
Na pia vimekuwa ni trigger tunasema, ni kichocheo. Maana sisi katika program yetu tunaamini kuna vitu vitatu ambavyo vinamfanya mtu arejee. Kwa mfano amekuwa amekaa muda wa usafi. Kuna siku tutafanya mada hii ya kwa nini watu wanarejea baada ya kuwa wamekaa safi, inaitwa relapse. Kwa nini wengi wao wanarejea?
Ndio.
Tuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza tunasema mwanamke, tunasema pesa na simu. Huwa ni vitu ambavyo vinawafanya wengi wanarejea kutumia. Sasa teknolojia ina mambo mawili. Jambo la kwanza, teknolojia yenyewe usipokuwa makini, yenyewe inaweza ikawa ni substance, ikawa ni kitu ambacho kikakufanya ukawa mraibu chenyewe. Lakini pia teknolojia inakupatia access. Nitakupa mfano. Unajua saizi ukipangusa, unajua ni sini ambayo utaiangalia ndani ya sekunde 3. Sekunde 3 au 4, sio? Unapandisha sekunde 3, 4, sekunde 2, 3.
Ndio.
Kwa kila sini unayopeleka ina content yake, ina maudhui yake.
Ndio.
Kwa kuna sini ambazo zina maudhui ya ngono, utapata hisia za ngono, kuna za ukatili, watu wameuawa, ajali zimetokea. Yaani kwa hiyo zile kila unavyopangusa emotion zako zinahama.
Kwa hiyo unazichezesha zile emotion kiasi kwamba yani unapaathiri. Unajua ukibeba chuma, ile sehemu unaoifanyia kazi sana ndo inayoumia, sio?
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku kama unatumia muda mwingi kwenye kuangalia mitandao ya kijamii, social medias na nini, inaenda inaathiri pale kwenye dopamine. Dopamine inamwagika mara 10 zaidi ya kawaida. Kwa hiyo ukishamwagika mara 10 zaidi ya kawaida unatengeneza kitu kinaitwa tolerance. Kwa hiyo tayari ushakuwa mraibu. Kwa hiyo ina maana ili kama ulikuwa una scroll nusu saa, kesho uta scroll nusu saa, utakuta lisaa zima. Kwa hiyo usiposhtuliwa kama una jambo la kufanya, unaweza ukajikuta the whole day yuko kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hiyo kwa kweli hiyo ni one of the thing. Lakini pia hii mitandao ina taarifa nyingi ndani yake. Na unajua, kwa mfano nikupe mfano, vijana kuanzia miaka 7 mpaka 14 hapo, tuseme kuanzia 7 mpaka 14, ubongo wao unashindwa kutofautisha kwamba hichi ni halisi au sio halisi. Sio nani. Kwa hiyo anapoona labda mtu amepigwa risasi kwenye movie, kwenye simu labda anaona, au game anacheza game, mtu amepigwa risasi kwenye, yani ubongo unashindwa kutofautisha it is real au sio halisi. Kwa hiyo unaathirika kwamba wakati fulani vitu ambavyo sio halisi ubongo unavitafsiri kama ni halisi. Kwa hiyo unakuwa wakati fulani unavizoea na ubongo unaathirika kwa namna hiyo, na unaanza kutengeneza tatizo lingine la afya ya akili mbali na uraibu. Sijui umenielewa.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo hicho ndicho hasa mitandao ya kijamii huwa tunasema watu wawe makini sana. Na kuwa makini sana, lazima nyuma umetengeneza msingi mzuri, au sio bwana? Unajua siku hizi watu wanasema say no to drugs, sema hapana kwa madawa. Lakini sisi tunasema usiseme hapana tu, hebu endelea sema yes kwa tabia zingine ambazo ni nzuri zaidi. Kwa badala ya kuwa unachezea simu muda mwingi, hebu tafuta kitu kingine unafanya pia. Kwa hiyo unakuwa na vitu vingine ambavyo unavifanya zaidi ya kukaa sehemu moja muda mrefu.
Sawa kabisa. Tunafunga. Okay. Naam, hivyo ndivyo tunahitimisha kipindi chetu siku ya leo. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia Afya Tips ya SQF TV. Na leo tena tulikuwa naye Mr. Bahita Mseti Chacha kwa mara nyingine tena kutoka Vision of Hope Initiatives. Ametuambia mengi sana kuhusiana na uraibu. Tunaendelea tena na episodi yetu tukilizungumzia hili swala la uraibu. Kwa hiyo usiache kutufuatilia tena kwenye mfululizo wa vipindi vyetu vijavyo. Jina langu ni Pantaleo Rugwisha, kwa niaba ya wote waliokufanikishia matangazo haya kufikia vizuri kabisa, tunakushukuru. Endelea kufuatilia SQF TV.